Yanga kwa ujumla alisha drop siku nyingi tokea ligi inaanza. Na nilianza kusema hapa Yanga ameshuka. Subiri, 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 nakuja, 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 nakuja.
Tuambie ipo hivi, ipo. Subiri kwanza. Subiri.
Nilishasema hivi.
Nachotaka kufanya turahisishe eneo moja.
Huyu umemruhusu ameongea moja kwa
Turesha.
Unaposema ka drop, unatakiwa utuambie.
moja, huyu kumkatakata Kasuga.
Na ndo nakuja, ndo nakuja.
Wakanda amegusa.
Ndo
Yanga haja drop sababu hii na hii.
Huyu kumkatakata
Tupe sababu.
Nasema hivi, mimi nilisema mimi
Kasuga akaongea
Mgalilaya tulia.
mambo haya nilisema mapema. Mechi ile baada kutoka kucheza na wale Wabeshi. Ni kwamba Yanga amedrop. Mimi nilitukana na watu. Ni kwamba Yanga ameshuka, sema ameshukaje Yanga anashinda goli 3, nikamwambia hivi, standard Yanga nayoijua mimi miaka miwili. So standard nayoiona mwaka huu, Yanga wale drop kuanzia sasa hivi wachezaji mmoja mmoja wameshuka viwango. Ukimwangalia Azizi aliyekuwepo mwaka jana, sio tunayemuona. Ukimwangalia Pacome mwaka jana, sio huyu. Ukimwangalia nani yule nani Mzize, hata Mzize mwenyewe na yule mwana Mzambia yule mwingine anamuita nani?
Kennedy Musonda.
Kennedy Musonda. Yanga wachezaji karibu wote wamedrop mpaka yule jamaa Mganda.
Yao.
Nani yule?
Aucho.
Aucho mpaka yao timu imedrop yote. Ndio maana nauliza shida ya Yanga ni nini? Watu wakaanza kuniambia oh, Yanga sasa hivi wamecheza mechi nyingi, sio nini labda inawezekana ndio maana wamefanya nini? Wamedrop. Nikamwambia hapana. Watu walishafika kwenye piki. Wakishafika kwenye piki lazima wa drop. Hata Chama hawezi kuliza jipya tena. Ashacheza robo finali mara nyingi. Pacome kashacheza sana. Azizi kashacheza sana. Hawezi kupa kitu kipya zaidi. Ndio maana kipindi kile nikasemeje? Mtu ambaye anaweza kaiokoa Yanga ni aina ya kina Mzize. Je, ndani ya Yanga wapo? Yanga ataanza kudrop. Yanga kufunga goli moja sio tabia yao. Tena wana struggle, sio kusema Yanga wana struggle kama mechi ya Coast siku ile. Yanga wamestruggle kupata goli mechi na Geita.
Kwa hiyo
Yanga wamestruggle kupata goli mechi na Simba. Ile mechi sema tu maamuzi kuja na matokeo yake. Ile mechi kwa Yanga anapoteza.
wewe unahisi nini kimepungua?
Ina maana mpaka sasa hivi Yanga alikuwa ameshapoteza mechi 3.
Nini kimepungua?
Kilichopungua Yanga kwa wachezaji, viwango vimeshuka vya wachezaji mmoja mmoja. Wote wameshuka kiwango.
Yanga yupo kwenye game 17 mfululizo bila kupoteza.
Kwani kinachohukumu Yanga nini? Rekodi zao walizoweka wenyewe. Ndio maana hata leo umekuja na swali la kuuliza kwamba tulioiona Yanga mwaka jana ya mwaka juzi, mbona Yanga tunaiona sio hii?
Kwa hiyo
Ndio maana watu wanaanza kuwa na doubt. Na sisi tulidrop hivyo hivyo.
Haya, swali general.
Yeah.
Sifa ya timu bora ni ipi?
Timu bora ambayo ina standard ya mpira, hata kama tukifungwa watu wanasema tumefungwa lakini timu tunayo. Tumeshinda, watu wanasema tumeshinda. Tunaona mechi na yule jamaa yule Brazil alikuwa Simba. Tunashinda, watu wa Simba wanasema tumeshinda lakini haturiziki na timu yetu. Hatuna raha. Ndio hiki kinacho, ndio hii sasa.
Bado hujanitajia sifa ya timu bora. Umenipa maelezo.
Mimi nakwambia hivi, kocha Yanga ataanza kuhesabiwa mechi muda si mrefu. Maana hii ni game ya ngapi? Hii ni game ya 4 ana struggle Yanga.
Mgalilaya, nipe sifa ya timu bora. Mlikuwa bora kwa miaka 4. Nipe sifa kipindi kile. Nipe sifa ya timu bora ambayo saizi unasema Yanga hawana.
Sifa ya timu bora ni kwenda uwanjani, mnasimama kwenye pattern yenu, mkitazamwa mna dominate kila eneo na mnashinda mechi. Inatokea mara moja, unaweza ukatokea timu moja siku moja ukashinda mechi
Kimazingua
kimazingua zingua, tukasema ni timu bora, lakini leo hawakuwa, walikuwa na siku mbaya kazini.
Wamekucheza vizuri ya.
Ukifanya hivyo mechi na Ken Gold, ukarudia hivyo hivyo mechi na Simba, ukarudia hivyo hivyo mechi na Coast, ikawa ndio mwendelezo wako, unashinda kimazabe.
Na Simba. Mimi na Coast. Ngombo.
Hii si sifa ya timu bora.
Sasa
Hii ni sifa ya timu inayoshinda kimazabe.
inaweza
Kwa hiyo Yanga siku hizi hadominate michezo.
ya kabisa.
Hadominate michezo.
Nakwambia hivi, sisi wewe mnakaa hapa sio, mnasema hivi, hawa jana wamezidiwa mchezo lakini wamebeba point 3. Hii ni sifa ya timu bora inayotaka kuchukua ubingwa.
Basi labda swali general,
Lakini
Kwa hiyo Yanga
timu ipi bora Tanzania kwa sasa hivi?
inatokea mara moja. Lakini unakwenda na Ken Gold. Ken Gold wanakusawazishia goli, refa anaficha mfukoni. Huyo amesema hajafungwa. Mimi nimeona goli limepita nyuma ya Azizi, nyuma ya Diarra, ule mpira ni kamba.
Wamefungwa. Na Coast utasemeje ya Coast?
ule
Kwa hiyo wakati mwingine ukiwa na timu hivyo kwamba tunajua imeshinda kwa mazabe ya refa, tunajua hiyo timu ni dhaifu.
Ya Coast. La huku linakubaliwa, la huku linakubaliwa, la huku linakataliwa.
kwa hiyo Mgalilaya anatuambia wewe una ushahidi kwamba ule mpira uliopita nyuma uliingia ndani.
Ya, karudie tena kutazama.
Goli lile, goli, lile goli.
Karudie tena.
Lile goli.
Sema kitu ambacho nakipenda kwenye mpira wa Tanzania ni double standard. Yanga wamefunga lile bao la Baleke la juzi. Nikasema mwenyewe kutoka kwenye mabishano wakasema rudini kwenye goli la Ngoma. Lakini hawa saizi wanasema lile ni offside, wamebebwa.
La Kasuga.
Azam walitoka waliandamana kuhusiana na swala zima la waamuzi, si ndio?
Sijamaliza bana.
Kuhusiana na swala zima la waamuzi. Sawa. Maxime